Kwa hiyo tukifika hapa tunagawana, sawa? Mimi naniacha utawala binafsi. Sawa jamani. Jamani, mimi nimefarijika sana. Kikubwa zaidi sasa malizeni. Mtoto ni jambo la msingi kwanza, kwa sababu ndio swala zima la msingi kwa ajili ya kuhakikisha watoto jinsi gani wanapata huduma vizuri na katika wanapozaliwa kiki na mama wanapokuwa wajawazito vile vile. Kwa hiyo nielekeze katika maeneo yetu. Jambo la kwanza utoaji wa elimu yenyewe vile vile. Hasa katika vituo vyote vya afya vyetu vyote na hospitali za wilaya, lazima swala zima la utoaji wa huduma, especially ya maelekezo, swala zima la huduma ya mama na mtoto, hasa hususan katika kipengele cha lishe. Bahati mbaya eneo hili linakosekana hata mikoa yetu hii ambayo ni ina utajiri mkubwa wa kilimo, lakini utakuta swala zima la utapiamlo liko kubwa. Ajenda ya udumavu iko kubwa. Inawezekana swala zima la upelekaji wa elimu imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nimetoa maelekezo katika vituo vya afya, zahanati zetu, hospitali za wilaya, swala zima la utoaji wa elimu ya lishe lazima liwe endelevu. Lakini hali kadhalika swala zima la kwa mfano jengo letu hili kuanza kutoa huduma ya mama na mtoto, hili ni jambo la msingi, especially zile RCH tunaita. Kina mama sasa hatutarajii watoke na hapo watembee umbali mrefu zaidi kwa ajili ya kwenda kupima huduma za kliniki kwa watoto wao, hatuhitaji hilo. Kwa hiyo hizo ni miongoni, licha ya huduma za nje, lakini huduma za mama na mtoto ni jambo la kipaumbele katika maeneo haya.